Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa ajili ya Simba tunapokea comment nyingi za vitisho kwamba mtoto angalia maisha yako utayakosa. Nimeshasema hakuna mwanadamu pua yake iliyoangalia juu. Sawa? Kulu nafsi dhalika limauti. Kila mwanadamu ataonja umauti. Na kila mwanadamu pua yake imeangalia chini. Tuko tayari kwa lolote. Tuko tayari kwa chochote. Meseji ya Murtaza Mangungu imefika kwa Mohamed, kwa Dr. Mo. Sawa? Mshabiki na mwanachama klabu ya Simba kindakindaki ambaye anajitolea kwenye raha, anajitolea kwenye shida. Wale machawa wote sasa hizi walikuwa kwenye raha, tuko nao kwenye msiba. Huu ni msiba. Kwa hiyo tuliobaki kwenye msiba tutazika sisi hata tukiwa watu watatu. Hapa tuko watu wanane tu. Simba tuko watu wanane my friends. Leo hapa tuko watu wanane tu. Ndio tuko hapa kwenye hii place ya waandishi nyinyi wote wa habari. Huu utakuwa ujumbe utafika kokote pale. Kauli yangu ya kwanza, ombi letu, kauli yetu ni aluta continua. Mapambano bado yanaendelea. Hayajaisha. Tunamuomba Mama Samia, Rais kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Watu waliandamana kila kona ya nchi. Wazee wetu waliibuka kila siku, walikuwa wanaitisha press kwa jibu nyuma mwiko. Lakini leo hii wazee tukawapusha wakaitisha press mara moja tu wakiwa wanamtetea Murtaza Mangungu. Maana muite tena Chamwino. Wana Simba wameamua kuchachamaa, atuachie timu yetu. Na kama hujalifanya hilo, sisi tutamuondoa hata kwa nguvu. Atake asitake. Tukihamasisha leo mashabiki na wanachama, tumfuate hatua kwa hatua kila kiongozi, Mangungu na wajumbe wake. Huo uwezo sisi tunao na nguvu tunayo na nia tunayo. Ila hatutaki kuchafua amani ya nchi. Tunakuomba kama uliwaita Chamwino watu wakawe mabingwa, tunaomba muite tena Murtaza Mangungu atuachie timu yetu. Alikuja kwa nia njema, mikono nyuma, naomba kula, nitaenda kufanya hili na hili. Tunaomba Murtaza muite huko atuachie timu yetu. Kama anataka kichomkuta Mchunga 2012 kaenda kuachia timu si akiwa wapi, basi naye kitamkuta. Hatuogopi meseji, hatuogopi nini. Tumekata kadi za wanachama kwa nia njema kuitakia mema timu yetu. Lakini mpaka leo hakuna kadi zinazotoka. Watu wanataka kujisajili, kadi hakuna. Mtu anachukua mashine anaenda kuweka nyumbani kwake. Ile mashine ya Murtaza ile. Ile ni mashine ya klabu ya Simba. Inatakiwa ikae kwenye ofisi za Simba. Swedi Nkwabi kakaa Simba kuwa na mshindikizo kuwa nini? Mkwabi kajiuzuru Simba. Na ofisi za Simba zilikuwa pale pale Msimbazi. Leo ofisi ziko Macho Masaki. Kwa mimi nikitaka kutafuta kadi za wanachama wangu niende wapi? Macho Masaki. Nifike Kariakoo nipande gari niende Masaki. Ofisi za Simba ziko Masaki. Makao makuu ya Simba iko Masaki. Huu si ujanja ujanja tunaoletewa. Kwa hiyo tunaomba sawa viongozi wetu, wajumbe na mwenyekiti Murtaza Mangungu, huu ni muda wa kuacha timu. Na kuna watu wanazungumza kuhusu katiba, si katiba haina nguvu kwa mwenyekiti wa bodi. Kama wewe uliona katiba haina nguvu, kwa nini ukutoka na kusema kwamba hii katiba mimi hainiruhusu kuongoza? Unawezaje kwenda kuchukua kiti wakati kuna moto ndani? Maana umekubali kuongoza kwenye moto. Usiwadanganye watu, alafu unaenda kujibu huko nyumbani kwako. Mechi umeleta timu kama gunia la chumvi na kujibu nyumbani kwako. Mimi nina kosa gani? Si ungesubiri mechi ishe utujibu. Kosa gani unajibia nyumbani kwako? Kwani kula ulivyoomba uliombea nyumbani kwako? Si ulipita kwenye matawi kuomba kula? Alafu saizi unatuma meseji za ziaka, za vitisho. Aogopi mtu kwenye nchi hii. Kama wazee wa nyuma mwiko waliandamana na vijana kina mama, na sisi ni muda wetu sasa wa kudai haki yetu ndani ya Simba. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji amefanya kazi kubwa kusimamia mpira wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa mpira. Leo unasema tuna ligi namba 4. Ligi namba 4 bila Dewji kungekuwa na ligi namba 4. Singekuwa inaitwa ligi namba 14. Tusidanganyane, mpira wa Tanzania umeinuliwa na Mohamed Dewji, hakuna mwingine. Wewe huyo muuza mboga mnasema tajiri. Huyo tajiri, yule bosi wa kubadilisha mboga nyumbani hawezi kuwa tajiri yule. Ataweza kuwa eti leo hii kuna wachezaji wamekuja eti tunasemekana nyuma mwiko wamepita nao. Wamepita nao wapi? Oysterbay au Masaki? Tusidanganyane. Tuambizane ukweli, kuna watu wako mule ndani wanajifanya timu msimu uliopita tumeondoa maduka. Yale yalikuwa maduka. Simba tukuondoa maduka. Wale kina Saido kina Chama walikuwa mbuzi wa kafara, hayakuwa maduka. Maduka bado yapo ndani ya Simba. Maduka ni kina Murtaza Mangungu na wajumbe wake. Ondokeni Simba. Try again wewe namba 1 kwa sababu ndio umeharibu katiba ya Simba. Kuna wengi hawajui katiba nani kaharibu. Waliosimamia proposal ya mchakato wa mabadiliko ya Simba, mimi nikiwa bado sio mwanachama, ni Try Again na Idi Kajuna. Wao ndio walisimamia mpaka katiba inaenda kupitishwa. Ilivyokuja rasimu ya katiba kwa wanachama haikurudi. Imeenda moja kwa moja Ustaz Messi kaenda kupitishwa kwa sababu Simba wametoka kwenye msoto wanataka mabadiliko. Wao wakaenda akabadilisha, wajua watu mabadiliko ya aina gani. Hasa mwisho wa siku ndio kama eti tunaitwa Viola. Sio kuitwa Viola. Sisi timu kubwa Afrika namba 5 leo tunaitwa Viola, na leo wanaandika barua kuomba wacheze na sisi kwenye siku ya mwananchi. Mbona siku zote walikuwa waombi? Walikuwa wapi? Kwa hiyo tunaomba chonde chonde viongozi wa klabu ya Simba, hatuogopi meseji, hatuogopi kutupigia simu. Achieni viti mapema. Usiatu kutuambia mnasajili wachezaji. Mnasajili wachezaji nyinyi mmetoka. Mwaka jana mmesema Simba kuna maduka. Mwaka huu kuna nini? Eti kila chama walikuwa maduka. Haya mwaka huu tumekosa ubingwa. Duka nani? Au kuna magenge pale Simba? Ondokeni. Msituchanganye, ondokeni. Kuna watu wameenda KMC hapa wamezuiliwa kisa kusema mechi bado hizi mbili tu. Mtu kama Mwakitalima ni mtu kama MC, kila hamasa Simba yupo. Mwakitalima kwenye dabi ya kuwepo.
Kisa akasema mechi mbili. Eti Simba timu mtu anaingia pale hata tiketi yake anazuiliwa asiingie VIP. Wewe umemkatia wewe ile tiketi. Alafu unajiita mimi kiongozi wa Simba. Jamani, kwenye hili narudia tena, mama tunakuomba muite huyo mwamba tena Chamwino. Mapema hata wiki siishe, tusikie kajiuzulu. Haya ndo malengo yetu. Sisi tunatakia mema timu yetu. Kama mnataka mwima mwiko wabebe ubingwa, waendelee kubebwa, lakini sisi watupe mamlaka yetu. Kama kuna dabi tufanye kazi. Tukifungwa tunafungwa uwanjani. Mbona mechi ya tarehe 19 tujalaumu? Tumefungwa kwenye ngao ya jamii tulilaumu. Kwa nini tulaumu hii? Huwezi kutumia utoto kama ule unabwaga timu unafungwa unakimbia. Unaenda kujibia nyumbani sina kosa. Alafu wewe unaleta chumvi ununui. Wewe unanunua sukari Simba wewe. Tusidanganyane Mangungu. Nakujua vizuri, nilikutana kwenye kampeni na wewe Mlandizi, unanijua vizuri. Naomba nisikie kuanzia kesho. Bwana wewe nimekusimamisha wanachama. Alafu utajua sasa kama mimi Mnandi Junior ama nani. Jaribu kufanya hivyo. Mimi yangu ni hayo tu. Wana Simba kaeni makini. Habari si jezi hatutunui si nini. Tia jezi tutanunua, lakini kwa sababu wale Simba sio yao. Wale kwa vyovyote wataondoka Simba. Hawezi kufanya seti tununue jezi tuanze uwanjani kwa sababu ya Mangungu na watu wake. Wale wote wanasafika wanaondoka pale. Iwe mvua iwe jua. Tuacheni timu. Mimi nimemaliza.